Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Fungua Biblia yako katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Utasoma mpaka ule mstari wa 14.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Nitasoma kwa jina la Yesu. Hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakifadhaika sana kwa sababu wafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Hata asubuhi wakubwa na wazee wa waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia, na Yohana na Iskanda, na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina gani na ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo hili, jambo jema lililofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Somo langu kwako leo ni fupi sana. Nguvu iliyo katika kutembea katika ujasiri ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeokoka anatakiwa awe jasiri. Mtu aliyeokoka anatakiwa atambue mamlaka ya aliyemwamini. Ili mtu afanikiwe, lazima awe na nguvu mojawapo anayoitegemea katika ulimwengu huu. Ili mtu aweze kuishi kwa muda na majira na nyakati ambazo Mungu amekusudia, lazima aweze kuwa na nguvu mojawapo anayoitegemea. Shetani anawavika watu wake ujasiri. Sisi ambao tumeokoka tunatakiwa tujue tumepewa jina la Yesu ambalo halijawahi kushindwa na kitu chochote. Ni mwaka wa habari njema. Na andiko mama la mwaka huu linasema, kwa maana kila aliyezaliwa na Mungu amepewa kuushinda ulimwengu. Nasi tumeushinda ulimwengu kwa hiyo imani yetu. Hapa tunakuta story ya watu ambao walikubali kutembea kwa ujasiri, alafu watu wakawakejeli. Unapoishi maisha haya ya imani, utakutana na vipingamizi, lakini ili uweze kushinda vipingamizi hivyo ni kuwaonyesha wale ambao wanakupinga ukuu wa Yesu. Bwana asifiwe. Kwanza nataka uelewe Yesu Kristo ni Mwokozi wa ulimwengu wote. Ukisoma kwenye Mathayo 1:21 utakuta kwamba yeye peke yake ndiye aliyepewa uwezo wa kumsamehe mtu dhambi. Hakuna mtu anayeweza kusimama akasema anakusamehe dhambi. Wakati niko kwenye dini tulikuwa tunaambiwa nenda kwenye kichumba kamweleze padri dhambi zako. Haleluya. Lakini leo sisi tunao ujasiri wa kumwendea Yesu sisi binafsi. Haleluya. Yeye tuna uhakika ni Mwokozi. Yeye tuna uhakika Wanawaambia, kwa nini mnaongea habari za mtu aliyekufa? Yesu yuko hai, hajafa, amekufa kwa wasioamini. Haleluya! Ambao hawana Yesu hawawezi kumuelewa, ndio maana wanamuona ni mfu. Walimuona ni mfu kwa mitume, na hata leo wanamuona ni mfu kwako, kwa sababu kuna vitu vya kimwili wanaona haunavyo. Tembea kwa ujasiri, simama kwa ujasiri, ukiwaambia ya kwamba ni Mwokozi alikufa na alifufuka kwa ajili yangu na nitaurithi uzima wa milele. Biblia inasema wakawaweka gerezani hata mpaka jioni, lakini wengi walisikika wakisema neno, waliamini, na hesabu za watu waume ikawa 5,000. Wakati umeokoka utawekwa kwenye magereza tofauti tofauti: gereza la madeni, gereza la umasikini, gereza la aibu, gereza la magonjwa. Isikutishe, alikufa na alifufuka katika wafu. Endelea kukiri imani uliyopokea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hata asubuhi waandishi wakakusanyika na Anas na Iskanda na mkuu, wakawaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani mnafanya haya? Utakapopitishwa katika moto, utakapokuwa unashinda, watakuuliza haya maswali. Hivi we Nabii Oliver, ni kwa nguvu gani unaweza kuamuru pepo imtoke mtu na ikamtoka? We unatakiwa uwajibu. Yesu aliponya. Nenda kwenye kitabu cha Marko 6:7 utakuta ya kwamba Yesu aliponya. Kama Yesu aliponya, na Oliver ataponya. Haleluya! Wewe mtu uliyeokoka utakutana na haya maswali. Hivi wewe unawezaje kusema unaenda kwenye makanisa ya manabii wanatoa pepo? Hiyo nguvu wameipata wapi? Wajibu kwa hilo andiko. Hebu tusomee Marko 6 mstari wa 7.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Akawaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu.
Bwana asifiwe. Tunatoa pepo kwa sababu Yesu alishawatuma watu kwenda kutoa pepo, na sisi tumempokea kwa imani, yuko ndani yetu. Ndio maana tunaamuru pepo itoke na inatoka. Watakapokushambulia, hivi wewe unang'ang'ana kwenda kanisani, unang'ang'ana kuimba, unang'ang'ana kuwa mchungaji, ili iweje? Unasema Yesu alikuwa mchungaji mwema na mimi nimeamua kumfuata, ndio maana nachunga. Yesu alitoa pepo, ndio maana na mimi natoa pepo. Yesu aliponya wagonjwa, ndio maana na mimi nimekuja hapa hospitali naponya wagonjwa. Haleluya! Kama unajua yuko Yesu aliyeponya, utatembea kwa ujasiri. Unapoumwa jiwekee mkono, iko nguvu ya uponyaji. Haleluya! Jiwekee mkono. Usipige pige simu kwa kila nabii na kwa kila mtume, hebu niombee, hebu niangalizie. Kama Yesu aliponya, na sisi tunao ujasiri wa kujiponya na kuwaponya wengine. Bwana asifiwe. Watakapokuuliza tena, hivi wewe kwa nini hauna hofu? Hao waliwauliza, hivi ni kwa nguvu gani mnafanya mambo haya? Mungu ataachilia nguvu ya utajiri kwako. Nasema anaachilia nguvu ya utajiri. Nasema anakutoa katika umasikini. Nasema atainua biashara yako. Watakapokuja na hili swali, kwa nguvu gani wewe unafanya hizi kazi? Waambie Yesu alifanyika maskini ili mimi niwe tajiri. Ninafanya hii kazi, nimetajirika kwa sababu imeandikwa hapata kuwa na masikini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu uliyeokoka kuwa na majibu na uyajibu kwa ujasiri. Wewe sio wa kwanza adui kukuataka. Alianza na mitume, wakawaweka gerezani. Watakutafuta wewe uliyeokoka, watakusingizia kesi, watakusingizia maneno mabaya, watatafuta kila mbinu ya kukuweka kwenye gereza lolote. Kama mitume walitoka kwa kukiri Yesu amefufuka, na wewe unatoka katika kila gereza ambalo wamekufungia kwa siri. Haleluya! Watakapokuja kukuataki, wewe mbona huna hofu?
Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
Bwana asifiwe. Shetani atakapotuma hofu yoyote kwako, mjibu kupitia Isaya 12 ya kwamba Bwana ndiye nguvu yangu, Bwana ndiye wokovu wangu, nimwogope nani? Maanake ni kwamba tunatakiwa kuishi kwa ujasiri, hatutakiwi kumwogopa shetani wala mateso wala mahangaiko, kwa sababu Bwana bado yeye ndiye ataendelea kuwa nguvu yetu. Iwe mvua iwe jua, yeye ni wokovu wetu. Tamka kwa ujasiri na ukikiri, na utaona neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wataweza wakataka watu wasujudie. Yesu hakumsujudia shetani. Utapokuwa na shida imekufika hapa, kumbuka kila goti linapigwa kwake. Aibu inapiga magoti kwa Yesu. Huzuni inapiga magoti kwa Yesu. Wafilipi 2:10 imeshatuhakikishia. Mwambie shetani, unataka nipige magoti kwa sababu ya ugonjwa? Unataka nipige magoti kwa sababu ya maneno mabaya uliyoongea? Unataka nipige magoti kwako kwa sababu eti sina gari, sina nyumba, kwa sababu ninakula kwako? Hapana, imeandikwa kila goti litapigwa kwa Yesu. Hebu soma Wafilipi 2:10.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Bwana asifiwe. Mtu uliyemwamini Yesu unatakiwa utiishe vitu vinavyokutesa. Hata kama ni mtu, mtiishe. Mwambie imeandikwa, hautonitesa, hautonisumbua, hautoiba pesa yangu, hautoiba nyota yangu, mapepo hamwezi kukaa ndani yangu, kwa sababu kila goti, kila ugonjwa, kila mateso, kila huzuni, kila dhambi itapiga magoti kwa Yesu. Bwana asifiwe. Tembea kwa ujasiri, usiwapigie watu magoti, wakamate katika ulimwengu wa roho, watakupa kila unachokihitaji. Wakamate katika ulimwengu wa roho, watakupa kila unachokihitaji.
Asifiwe. Wakati mtu amepoteza punda, punda hakuonekana mpaka kwa mkono wa nabii. Kwa mkono wa nabii Israeli iliokolewa. Halafu mtu akikusumbua mwambie imeandikwa kwenye Petro wa kwanza 1:20, mkijua neno hili kwamba ya kwamba hakuna unabii popote walioongea wanadamu. Wanadamu waliongea yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ninamwamini Yesu, ninamwamini nabii kwa sababu anayoongea yanatoka kwa Mungu. Usinibabaishe, wewe nenda kapotee, wewe nenda kwenye neema nyingine. Mimi nitakaa chini ya hayo mafuta mpaka niione hatima yangu. Wakikuuliza huyu nabii ana nguvu gani, waambie kila aliyemwamini Yesu alipokea neema, kila aliyemwamini Yesu alipewa kutabiri, kila aliyemwamini Yesu, mwambie kila aliyemwamini Yesu alipokea nguvu, kila aliyemwamini Yesu. Biblia imesema nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, wana wenu na binti zenu watatabiri. Uwe na majibu. Bwana asifiwe. Uwe na majibu. Mtu uliokoka uwe jasiri. Mtu anapokuataki, aliwataki mitume. Bwana anataka ukiri ulioyaona kwa Yesu. Bwana asifiwe. Watakwambia hapa, wanawaambia ni kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya. Wewe Mungu ataanza kukubariki. Wataona unamshangilia Yesu, wataona unamtukuza Yesu, wataona Yesu amekupa gari, wataona Yesu amekupa nguo nzuri, wataona Yesu ameinua biashara yako. Watakapokuambia hivi ni kwa jina la nani? Maana ulimwengu umejaa kumtegemea shetani. Wanadhani mtu akifanikiwa ni mpaka aende kwenye Freemason. Hapana, Yesu anafanikisha. Hapana, Yesu anainua. Hapana, Yesu anabariki. Hapana, Yesu ni tajiri. Watakapokuataki wewe waambie Yesu ni njia, kweli na uzima. Nimeamua kuchagua njia ya Yesu. Nimepita kwenye bonde la uvuli na mauti, lakini Bwana amenikumbuka sasa. Ni kwa nguvu ya Yesu nimetajirika. Ni kwa nguvu ya Yesu nimebadilika. Haleluya! Bwana anataka utembee kwa ujasiri. Watakapokuataki, simama na Yohana 14:6 mpaka 30. Yeye ni njia, kweli na uzima. Uambie mimi nimefuata njia, nimefuata kanuni ya kubarikiwa. Nimekuwa mwaminifu, nimeenda kanisani, nimeokoka, nimejaa Roho Mtakatifu. Kubarikiwa ni lazima. Bwana asifiwe. Ndipo anawauliza, kwa nini nimefanya haya? Mungu ataanza kukutumia. Wakikuataki, nenda kwenye Yohana 14 waambie imeandikwa, kazi alizozifanya Yesu, namna mimi na zaidi, nikiamini nitafanya. Ninafungua watu kwa sababu Yesu alifanya. Ninafanya biashara kwa sababu aliahidi atatujaza. Ninaolewa kwa sababu imeandikwa mtu hatakuwa peke yake, atamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Watakuuliza maswali mengi, simama kwa ujasiri, simama na neno la Mungu.
Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.